Toba endelevu juu ya uovu uliofanyika na kuinajisi ardhi huleta uponyaji wa ardhi na kuondoa laana. Pointi inayofuata, au nirudie tena? Toba endelevu juu ya uovu uliofanyika na kuinajisi ardhi huleta uponyaji wa ardhi na kuondoa laana, au kwa lugha nyepesi, umaskini. Toba endelevu juu ya ardhi, toba endelevu juu ya uovu uliofanyika na kuinajisi ardhi huleta uponyaji wa ardhi na kuondoa umaskini. Kadiri, pointi inayofuata, kadiri ardhi inavyoendelea kupona ndivyo parare, nzige, tunutu na madumadu wanaondoka. Kadiri ardhi inavyoendelea kupona ndivyo parare, nzige, tunutu na madumadu wanaondoka. Kadiri ardhi inavyoendelea kupona ndivyo parare, nzige, tunutu na madumadu wanaondoka. Kadiri ardhi inavyoendelea kupona ndivyo parare, nzige, tunutu na madumadu wanaondoka. Kadiri ardhi inavyoendelea kupona ndivyo parare, nzige, tunutu na madumadu wanaondoka. Pointi ya mwisho, kuendelea kuomba urejesho wa miaka iliyoliwa mpaka uone matokeo. Kuendelea kuomba urejesho wa miaka iliyoliwa mpaka uone matokeo. Kuendelea kuomba urejesho wa miaka iliyoliwa mpaka uone matokeo. Zaburi 65:9-15. Kuendelea kuomba urejesho wa miaka iliyoliwa mpaka uone matokeo. Zaburi ya 65:9-13 nitasoma. Umeijilia nchi na kuistawisha. Umeijilia nchi na kuistawisha, umeitajirisha sana. Mto wa Mungu umejaa maji, wawaruzuku watu nafaka, maana ndiwe uitengenezaye ardhi. Matuta yake wayajaza maji, wapasawazisha palipo inuka. Wailanisha nchi kwa manyunyu, waibariki mimea yake. Umeuvika mwaka taji ya wema wako, mapito yako yadondoza unono. Huyadondokea malisho ya nyikani, na vilima vyajifunga furaha. Na malisho yamevikwa kondoo, na mabonde yamepambwa nafaka, yanashangilia, naam yanaimba. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kuna mstari mwingine kwenye Biblia ukisoma kirahisi rahisi huoni ukaona kilichokuwa ndani. Nimekuwa nikisoma mstari mara kwa mara na nimetafakari tangu nilipo Ufunuo hapa, nimesoma kwa mara nyingi sana na nimekuwa nikiona vitu vimejificha ndani yake. Sasa Mungu anasema neno linasema umeijilia nchi na kuistawisha, umeitajirisha sana. Sasa nikajiuliza mara kadhaa, nitajuaje Bwana amejilia nchi na nitajuaje nchi imetajirishwa? Nchi tafsiri ni ardhi yenye mipaka halali ya kiumiliki. Kunaposema Bwana amejilia nchi ya Mzava, ni ardhi yangu anayemiliki mimi. Kwa hiyo Mungu akijilia nchi yangu akaistawisha, Akaitajirisha sana. Huo tajiri mtauona kwenye maisha yangu, hamtauona kwenye ardhi. Na ameeleza kwamba anapotajirisha kunakuwa kuna kondoo, kunakuwa kuna nafaka, kunakuwa kuna unono. Kwa Mungu akijilia changu akiitajirisha, ninachofuga chochote kinazaliana na kufanikiwa sana.
Amina.
Ninapoenda kulima, ninachokilima nitavuna sana. Nikifungua biashara yoyote itafanikiwa sana.
Amina.
Maana mimi nikishughulikia nchi yangu, hata nikienda kwenye nchi iliyo na laana iliyoshiba, nchi yangu inatengwa na nchi ya watu yenye laana.
Amina.
Na ukienda kwenye nchi yenye laana ukajua kuishughulikia nchi yako, utatajirika asubuhi, mchana na jioni.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa watu ambao wanafanya biashara za maduka, nikuuliza swali jepesi kabisa. Ukiambiwa saa hii ukafungue duka la rejareja uzunguni, yani wanapokaa wale wenye pesa zao, na ukaambiwa ukafungua duka hilo hilo kwa watu maskini, utaenda kufungua upande upi?
Watu maskini.
Eh?
Watu maskini.
Mama nikisema kwa sauti, utafungulia?
Kwa mimi nitafungua kwa watu maskini, kwa maana ndio watakaonikimbilia. Watu matajiri watakimbilia kwa
Haleluya, haleluya. Wajasiriamali wako hapa. Yaani ukienda ukafungua duka mahali kuna matajiri, wao wanaenda kufungasha vitu vya wiki nzima. Anaenda supermarket, anaenda kwenye masoko makubwa. Huko niko na mafriza anafaa kupumua tu pufu pufu, yamejaa kitimoto, yamejaa samaki, yamejaa nyama mbuzi. Ukipita kule, yani kakienda kwenye ndizi kuna mamikungu yapo ya aina tatu. Kakienda si kwenye nyanya kuna ndoo iko kule ndani. Sasa amekaa pale, niko hapa nauza sukari kwa kilo, anakuangalia sema huna kazi. Lakini ukienda kwa maskini mpendwa, yani utauza. Unafungua kila 25 ya unga, ikifika saa 7 mfuko umeshaisha, unafungua pili. Ikifika saa 2 na mfuko wa tatu. Mwana akija hapa, nipe kilo, nipe nusu, nipe robo. Na mimi nimefungua duka wakati huo hapa. Haleluya, haleluya. Kuna vitu nilikuwa navishindwa, kabla niende kwa mtangulizi wangu alifungua duka mapema. Mwenyekiti. Maana nikashangaa mahali tulipo kuna sukari mpaka ya 100. Ya 100. Mtu anakuja, nipe sukari ya 200. Nikasema jamani, nipe sukari ya 300. Nipe sukari ya 400. Nipe sukari ya 500. Sasa nikasema hii kilo niuze 200, si nitafilisika. Nikamweza mpendwa, niambie hiyo sukari ya 200 unaipataje? Akaniambia mpendwa, usipate shida. Kaniambia robo unauza shilingi ngapi? Kaambia 700. Akaniambia weka hiyo robo, igawanye robo hiyo, iweke kwenye sahani, alafu igawanye katikati. Huko kwenye jiwe kuweka mawe, weka, usiweke kitu, weka kwa mfuko. Alafu unachota huku, unaweka huku. Ile sukari ya 700 robo inakatwa inakuwa 350. Umenielewa sawa sawa? Inakatwa inatoka ya 200. Inakatwa inatoka ya 300. Inakatwa inatoka ya 400. Lakini kwa stadi hiyo mfuko unaisha mara moja. Maana ikingoa 200 kaja 300, kaja 400. Ukiwaambia bwana mimi nauza kuanzia robo, wanahama. Robo hawana ya kununua 700. Kwa wanakuja na 200 wamepiga foleni. Mfuko unaisha haraka, lakini mwenye nguvu ni robo.
Lakini nipe ya 500 ndio ya 500 ndio wengi, nipe ya 400, wa 300 ni wengi. Na ukiwaambia haipo, wanaondoka, hawana. Sasa kule unauza kweli kweli. Kwa hiyo ukienda nchi yenye umaskini ndiko mahali pa kupatia utajiri. Sasa watu wanaogopa pale, kuna wachawi, kuna mabukula. Ukishashughulikia parare za kwako, milango imefungwa ya bukula kuja, maana ni sehemu ya nini? Ya parare. Yaani wakija wakipiga wanachokipiga havichukuliki. Kwa nini? Yule jamaa akasema hivi, nimbarikije yeye, nimlaani yeye ambaye amebarikiwa? Ni mchawi kapewa pesa ya uganga aje mlani Israeli, akakuta mlango wa laana haupo, badala ya kulani akabariki zaidi. Mimi nakwambia wapendwa, niwaambie iliyo kweli, nimekutana na Mungu anayemtumikia mimi. Hakuna mlango wa kulaaniwa kwa mtu ambaye amevuka kwenye agano la umaskini. Ukiona umelogwa kwenye uchumi, shida si mchawi, ni umaskini wako. Mmenisikia sawa sawa? Ukiona umefirisika, sababu Mungu anataka tu, ameweka wito, haya njoni kwa toba. Ukiona mambo hayaendi, mwenyewe anza kupita kwenye kanuni. Yaani ukifunga milango ikifungika vizuri, yaani watakuja na wachawi wa dunia nzima, hulagweki hulaniki. Lakini kama una mlango wa kulogwa kwenye uchumi, yaani akibuka mchawi, uchawi hajafanya kazi mwezi mzima, anakuja kutestia kwako alafu ni mlokole akitesti kaduka kamefungwa anatestia kwamba tunguli ina nguvu haina nguvu, lakini shida sio yeye, ni umaskini kwenye mikono yako. Na watu kasema, mpendwa, cha kwanza shughulikia ardhi, cha pili fikra, cha tatu mikono. Mikono iliyotakasika kwa damu ya Yesu haibiwi fedha yake. Ardhi yako ikipona, hawana pa kukanyagia ardhi yenyewe na wakataa. Nasema huyu ni ambaye nimbariki pa kupitisha laana hapapo. Yesu asifiwe.
Amen.
Simama juu, tumwabudu Mungu. Leo ni maombi ya urejesho tu. Tutalia mbele za Bwana kuomba vile ambavyo vilivyo na tulitupana madumadu, kwa kuwa tumetubu kwa Mungu wetu. Ni saa ya urejesho, tumwabudu Mungu.
Yesu. Hallelujah. Hallelujah. Yesu. Oh Yesu. Yesu. Oh Yesu. Yesu. Oh Yesu.
Hebu nisikilize, kuna watu hawajanielewa vizuri. Kuna mtu uko hapa ulikuwa unafuga kuku na umekuta kuku wanataga sana, wanatotoa, lakini vifaranga hawakui. Unakuta vifaranga wengi wamekufa. Kuna watu wamelima mashamba kwa nyakati tofauti sana, kwamba waliwekeza kwenye shamba wakitarajia kuvuna magunia 10, 20 na 30, lakini hukutoka na kitu. Hizo ni moja madumadu. Kwa tunapoomba juu rejesho mbele za Bwana, lazima mwambie Mungu, kumbuka nienda kulima mara kadhaa, wengine walilima, imefika ni muda kabisa wa kuvuna, yakaja mafuriko yakafunika kila kitu. Kuna watu mpunga wameshakomaa, wakawa wameshaukata tayari, anasubiri aje apige ule mpunga. Wakati umeshaukata, kuna mvua ikashuka ikabeba mpunga wote. Ni madumadu. Unapoenda mbele za Bwana kwenye kuomba, hebu vuta picha ya kile ambacho kimeliwa. Bwana Yesu alifuatwa na wanafunzi wake wakamwambia, tunaomba utupe utakalo. Alafu aliposema akawaambia, hamjui muombalo. Mungu anataka aone kwenye moyo wako umeliwa kiwango gani. Unapoomba urejesho, uone kuna kitu kweli kimeliwa, uone kweli, yani hisia yako ivute, uone ulikopesha mtu hela ikaenda, nilifanya mradi fulani muda wa matokeo ukaenda, nilifanya kitu fulani. Yani Mungu anataka aone kwenye moyo kuna kitu kinasema. Sema, e Mungu uliye hai, katika damu ya Yesu nimerejea kwako, nimekuwa na wewe wiki nzima nikitubu na kuomboleza, nami e Bwana ninaamini umenisikia.
Nisikia toba yangu imefika mbele zako, maombolezo yangu yamefika mbele zako, nami nakuja mbele zako jioni ya leo.
Toba yangu imefika mbele zako, maombolezo yangu yamefika mbele zako, nami nakuja mbele zako jioni ya leo. Ni saa ambayo Bwana umenialika ili e Bwana niombe juu ya urejesho.
Ni saa ambayo Bwana umenialika ili e Bwana niombe juu ya urejesho.
Ninakuja mbele zako na faili langu la uchumi, ukaangalie kwenye faili langu kuna madumadu, nzige na parare na tunutu wamekula vitu vingi.
Ninakuja mbele zako na faili langu la uchumi, ukaangalie kwenye faili langu kuna madumadu, nzige na parare Na tunutu wamekula Vitu vingi.
Umeahidi leo, nikiomba utarejesha ile miaka iliyoliwa na nzige na tunutu, parare na madumadu.
Umeahidi leo, nikiomba utarejesha ile miaka iliyoliwa na nzige na tunutu, Parare na madumadu.
Nimegundua kuna fedha yangu, kuna baraka zangu zililiwa kwa njia tofauti na kwa namna tofauti.
Nimegundua kuna fedha yangu, kuna baraka zangu zililiwa kwa njia tofauti Na kwa namna tofauti.
Ninarudi kwako leo kwa moyo wa toba, Ikiwa mimi nilikuwa chanzo kwa kushindwa kutoa sadaka ipasavyo, zaka na dhabihu, naomba nisamehe, naomba nirehemu, naomba uniachilie, unisamehe Bwana, ili ninapoomba leo kusiwe na zuio la kuzuia urejesho wangu, urejesho wangu, urejesho wangu, urejesho wangu, kwa jina la Yesu, Zile baraka ambazo zililiwa kwa njia tofauti na kwa namna tofauti, leo ninarudi kwenye madhabahu yako, ninaomba e Mungu unikumbuke leo, naleta faili langu kwenye madhabahu yako, ukalisome.
Ninarudi kwako leo kwa moyo wa toba. Ikiwa mimi nilikuwa chanzo kwa kushindwa kutoa sadaka ipasavyo, zaka na dhabihu, naomba unisamehe, naomba unirehemu, naomba uniachilie, unisamehe Bwana, ili ninapoomba leo kusiwe na zuio la kuzuia urejesho wangu, urejesho wangu, urejesho wangu, urejesho wangu, kwa jina la Yesu. Zile baraka ambazo zililiwa kwa njia tofauti Ukalisome.
Kuna miaka mingi imepita, hiyo miaka ililiwa, nami nakuja kwako, naorodhesha miaka yote tangu siku ile nilipoanza kufanya kazi kwa mikono yangu, nikazalisha, Nilipoanza kuzalisha na malengo ya uzalishaji hayakutimia, Leo ninarudi, ninaileta hiyo miaka kwenye madhabahu yako, hiyo miaka ninainyunyizia damu ya Yesu, ikanene mema, inene urejesho, inene urejesho, E Bwana, nikaone kwa macho yangu jinsi ambavyo unavyorejesha vilivyoliwa na nzige, tunutu, parare na madumadu.
Kuna miaka mingi imepita, hiyo miaka ililiwa, nami ninakuja kwako, naorodhesha miaka yote tangu siku ile nilipoanza kufanya kazi kwa mikono yangu, nikazalisha. Nilipoanza kuzalisha na malengo ya uzalishaji hayakutimia. Leo ninarudi, ninaileta hiyo miaka kwenye madhabahu yako, hiyo miaka ninainyunyizia damu ya Yesu ikanene mema, inene urejesho, inene urejesho. E Bwana, nikaone kwa macho yangu jinsi ambavyo unavyorejesha vilivyoliwa na nzige, tunutu, parare Na madumadu.
E Mungu uliye hai, ninakuletea hiyo miaka yote katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, Hiyo miaka yote naileta saa hii, naileta saa hii, naileta saa hii kwa jina la Yesu, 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 naileta saa hii kwenye madhabahu yako, damu ya Yesu ikanene mema ninaposimama na kuomba juu ya hiyo miaka, nikikukumbusha e Bwana, yale ambayo ninayakumbuka,
E Mungu uliye hai, ninakuletea hiyo miaka yote katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hiyo miaka yote naileta saa hii, naileta saa hii, naileta saa hii kwa jina la Yesu, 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 naileta saa hii kwenye madhabahu yako, damu ya Yesu ikanene mema ninaposimama na kuomba juu ya hiyo miaka, nikukumbusha e Bwana yale ambayo ninayakumbuka, ambayo yaliliwa kwa miaka tofauti.
ambayo yaliliwa kwa miaka tofauti, Ninapokukumbusha e Bwana,
Ninapokukumbusha e Bwana, damu ya Yesu ikanene na maombi yangu kwenye madhabahu yako, katika jina la Yesu, Katika jina la Yesu.
damu ya Yesu ikanene na maombi yangu kwenye madhabahu yako, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nisikilize, hii ni saa ya kuomba mwenyewe binafsi kwa midomo yako. Hebu vuta picha, hebu fumba macho yako, hebu rudi kuanzia leo, kurudi nyuma, anza kutafakari, anza kuvuta picha, utakumbuka, utakumbuka. Anza kuangalia kwenye kilimo, anza kuangalia kwenye biashara, anza kuangalia kwenye ufugaji, Umerusha vitu vingapi? Mifugo yako imekufa kiwango gani? Anza kuvuta picha. Hiyo picha ambayo unaivuta naiona ndio hiyo hiyo. Anza kuomba mbele za Bwana, tena mbele za Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu uliye hai, naoleta watumishi kwenye madhabahu yako Mungu uliye hai. Baba, kuna miaka ambayo imepita e Bwana kwa watumishi wako. Hiyo miaka e Bwana imeliwa na nzige, tunutu, parare na madumadu. Wako watumishi wako wako mahali hapa Baba, walienda kulima kwenye mashamba, walipolima e Bwana vikaliwa. Wako watumishi wako mahali hapa walifuga mifugo e Bwana, hiyo mifugo ikaliwa. Wako watumishi wako Bwana walikopesha e Bwana watu wengi, na hayo madeni hayakurejea. Wako watumishi wako wako hapa e Bwana, walifungua kampuni, walifungua miradi mbalimbali, ile miradi ikaliwa, fedha ikazama, fedha ikazama. Inakukumbusha Mungu uliye hai. Baba, fuatilia mafaili yao Baba, fuatilia mafaili yao, fuatilia mafaili yao e Bwana, kila mmoja mmoja wako nafuatilia mitandao ya kijamii, wako nafuatilia Facebook saa hii, wanapofuatilia YouTube e Bwana Mungu uliye hai, katika jina la Yesu, kila anayefuatilia semina kutoka mataifa mbalimbali, kutoka Australia, kutoka Afrika, kutoka Ulaya, kutoka bara la Asia, wanafuatilia mafundisho ya Baba kwa njia moja au njia nyingine, mahali walipo Bwana, hii nguvu unaoachilia mahali hapa iwapate mahali walipo, iwapate mahali walipo, iwapate mahali walipo, maana leo e Bwana ni saa ya urejesho, ni saa ya urejesho. Mahali ulipo Bwana sikia maombi yako, mahali ulipo Bwana sikia maombi yako kwa ajili ya urejesho, zile mali ambazo zimeliwa na nzige, tunutu na madumadu, Bwana zirejeshe, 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 Bwana zirejeshe.
Jina la Yesu, katika jina la Yesu Baba, katika jina la Yesu tunaendelea kusogea mbele zako tukiomba toba na rehema, e Bwana, juu ya kila maagano ambayo yamekuwa sababu juu ya vyanzo vya uchumi wetu kupigwa.
Achilia maombi, achilia maombi. Mbingu zinasubiri maombi yako.
Tunasogea mbele zako kwa ajili ya kila chanzo ambacho kimepigwa na nzige.
Katika jina la Yesu, Mungu uliye hai, fuatilia maisha ya watumishi wako vile vilivyoliwa na nzige, parare na madumadu.
Tunaomba toba na rehema kwa ajili ya kila chanzo ambacho kimepigwa na roho ya tunutu. Tunaomba toba na rehema juu ya kila chanzo ambacho kimepigwa na palale kwa miaka ambayo Bwana iko hizo roho zimeenda kula uchumi, kwa ajili ya hizo roho zimeenda kula mafanikio, kwa ajili ya hizo roho zimeenda kula biashara zetu, kwa ajili ya hizo roho zimeenda kula kazi zetu, kwa ajili ya hizo roho ambazo zimeendelea kupiga mifugo yetu kwenye mazizi.
Hiyo miaka, hiyo miaka, hiyo miaka, hiyo miaka, hiyo miaka, hiyo miaka, hiyo miaka iliyoliwa na nzige, tunutu, parare na madumadu, hiyo miaka irejee, hiyo miaka irejee, hiyo miaka irejee, hiyo miaka irejee, hiyo miaka irejee kwa jina la Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Mkumbushe Bwana, mkumbushe Bwana, mkumbushe Bwana.
Hiyo roho e Bwana zimeendelea kupiga mifugo ya kuku ambayo tumefuga katika jina la Yesu.
Mungu anasema unikumbushe na utoje na tuache. Eleza mambo yako, upewe haki yako.
Kuna roho za tunutu zinapiga ng'ombe ambao tumefuga.
Kumbushe Bwana, kumbushe Bwana.
Kuna roho za tunutu zinaenda kupiga wale ng'ombe, zinaenda kupiga mbuzi na kondoo, zinaenda kupiga kila aina ya mifugo. Leo tunasogea mbele zako, leo tunasogea mbele zako, leo tunasogea mbele zako tukiomba toba na rehema, tukiomba toba na rehema, tukiomba toba na rehema.
Achilia maombi, achilia maombi, achilia maombi. Mbingu zinasubiri, mbingu zinasubiri.
Kumbuka rehema e Bwana, kumbuka rehema e Bwana kwa ajili ya roho za tunutu. Kumbuka rehema e Bwana kwa ajili ya roho za palale. Kumbuka rehema e Bwana kwa ajili ya roho za nzige ambazo zimeingia katika malango yetu, zimepita kwenye mashamba yetu. Yale mashamba ya mipunga yamepigwa na roho ya nzige, yale mashamba ya miwa yamepigwa na roho ya nzige, yale mashamba ya mahindi yamepigwa na roho za palale.
Ile miaka iliyoliwa, ile miaka iliyoliwa, ile miaka iliyoliwa, Bwana irejeshe, Bwana irejeshe, Bwana irejeshe, Bwana irejeshe ile miaka yako iliyoliwa na nzige, tunutu, parare.
Kuna mashamba nyanyachungu yamepigwa na palale, kuna mashamba ya bustani za nyanya yamepigwa na palale.
Ni saa urejesho, ni saa urejesho, ni saa urejesho, ni saa urejesho.
Zile bustani ambazo tumelima kwa ajili ya kupata kipato zimepigwa e Bwana na roho za tunutu.
Zile bustani ambayo Baba nililima zikazama, naomba urejesho, naomba urejesho, naomba urejesho, naomba urejesho, naomba urejesho vile ambavyo vimeliwa, vilivyoliwa kwenye mikono yangu, naomba urejesho vilivyoliwa kwenye mikono yangu, naomba urejesho, naomba urejesho ile miaka iliyoliwa na nzige, tunutu, parare na madumadu, naomba urejesho, naomba urejesho, naomba urejesho, naomba Urejesho, naomba urejesho kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Tunasogea mbele zako Mfalme, tunasogea mbele zako Mfalme, tunasogea mbele zako Mfalme, tunaomba uturehemu. Tunasogea mbele zako Bwana, tunaomba toba jioni ya leo, tunaomba toba saa hii, tunaomba toba juu ya hizo madhabahu, tunaomba toba juu ya hizo madhabahu, tunaomba toba e Mungu juu ya maisha yetu ambayo yametengeneza sisi kupiga uchumi, Tunaomba toba na rehema juu ya roho za palale na nzige ambazo ziko kwenye ardhi ambayo tunafanya kazi. Kuna ardhi za magulio, kuna ardhi za magulio, ziko roho za palale na
Achilia maombi, ng'ang'ana, ng'ang'ana, kazana, ng'ang'ana.
Katika jina la Yesu.
nzige, kuna ardhi za biashara, kuna roho za nzige na palale, kuna roho za tunutu katika jina la Yesu.
Uliye hai, Mungu uliye hai, Mungu uliye hai, ninaomba e Bwana, urejesho wako, urejesho wako, urejesho wa kimbingu, urejesho wa kimbingu, ukarudi ukashuke juu ya watoto wako katika jina la Yesu.
Baba, katika jina la Yesu, Baba, katika jina la Yesu, ninasogea mbele zako, ninasogea mbele zako kwa ajili ya mama huyu na baba huyu, ninasogea mbele zako kwa ajili ya kijana huyu na kwa ajili ya binti huyu. Ni kweli Bwana tumepambana, ni kweli Bwana tumefanya kazi, ni kweli Bwana tumefanya biashara, ni kweli Mungu tumefuga mifugo, lakini matokeo hayapo.
Wamekaa e Bwana kwenye ukame, wamekaa e Bwana kwenye ukame miaka mingi. E Mungu uliye hai, saa hii yatosha, saa hii yatosha, saa hii yatosha.
Tangu tumeanza kufanya biashara ni miaka mingi imepita, lakini historia yetu haijabadilika.
Urejesho wako, urejesho wako urudi kwake Bwana, urudi kwake Bwana.
E Bwana, tumefungua maduka, lakini e Mungu historia haijaweza
Achilia maombi, achilia
Pita kwa kijana huyo,
kubadilika.
maombi, achilia
Tumeanzisha miradi
pita kwa mama huyo,
maombi, achilia maombi.
mbalimbali, lakini hakuna
pita kwa baba huyo,
Ng'ang'ana, ng'ang'ana,
matokeo.
pita kwa
Tunaomba toba,
ng'ang'ana,
kijana huyo,
tunaomba rehema, tunaomba
ng'ang'ana, ng'ang'ana.
katika jina la
toba,
Haya ni
Yesu,
tunaomba rehema, tunaomba
maombi ya kung'ang'ana,
katika jina la
toba,
haya ni
Yesu.
tunaomba rehema.
maombi ya kung'ang'ana.
Rehema unakusamehe,
Haya ni maombi
Tunaachilia damu ya Yesu
rehema
ya kung'ang'ana.
Kristo juu ya hizo roho za
unakusamehe, rehema
Haya ni maombi ya
palale.
unakusamehe
kung'ang'ana,
Tunaachilia damu ya
Bwana,
ng'ang'ana,
Yesu juu ya roho za
chochote
ng'ang'ana,
palale.
kinachoruhusu roho ya uharibifu, roho ya umaskini ikagusa maisha ya Bwana, uchumi wetu Bwana, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu Yesu, ikanene mema, ikanene mema, ikanene mema katika jina la Yesu.
Tunaachilia damu ya Yesu juu ya roho ya umaskini. Tunaachilia damu ya Yesu juu ya roho za madumadu. Tunaachilia damu ya Yesu Kristo juu ya roho za nzige ambazo zinashikilia nafsi zetu, zinashikilia na mikono yetu. Roho za madumadu ambazo zimekaa kwenye mikono yetu, roho za madumadu zimeshikilia fikra zetu, roho za madumadu zimeshikilia ardhi zetu ambazo Mungu umetupa kumiliki, ambazo Bwana umetupa kufanya biashara, ambazo Bwana umetupa kulima.
Mungu hai, umeahidi Bwana, umeahidi Bwana, ni wewe umeahidi, ni wewe umeahidi, si mwanadamu hata useme uongo.
E Bwana Baba, katika jina la Yesu tunaomba toba na rehema jioni ya leo.
Umesema utarejesha miaka iliyoliwa, umesema utarejesha miaka iliyoliwa na madumadu, parare na tunutu.
Tunaomba toba na rehema jioni ya leo. Tunaomba toba na rehema jioni ya leo. Tunaachilia damu ya agano, tunaachilia damu ya Yesu, tunaachilia damu ya Yesu juu ya hizo roho ambazo zimekula maisha yetu.
Mungu uliye hai, Mungu uliye hai, unaliangalia neno lako, unaangalia ahadi yako. Mungu wa mbingu na nchi, rejesha urejesho, achilia urejesho katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, jina la Yesu.
Tunaachilia damu ya Yesu juu ya hizo roho ambazo zimepiga maisha yetu. Tunaachilia damu ya Yesu juu ya hizo roho ambazo zimeharibu connection juu ya watu sahihi ambao Mungu ulitupa wapate kutuvusha katika jina la Yesu.
Adui aliiba uchumi wao, adui aliiba uchumi wao, roho za chumaleka ziliiba uchumi wao.
Kuna watu ambao Bwana umetupatia ili tupige hatua kwenda mbele, lakini roho za madumadu zimeenda kututenganisha nao watu, zimetufarakanisha na watu sahihi ambao Mungu wametupa neema ya kupiga hatua kwenda mbele.
Leo Bwana, leo Bwana, leo Bwana, leo Bwana, ukarejeshe e Bwana uchumi wao, ukaurejeshe uchumi wao, ukaurejeshe katika jina la Yesu, maana ni saa ya urejesho, ni saa ya urejesho kwa uchumi wao, kwa uchumi wao, kwa mafanikio yao katika jina la Yesu.
Tumeletewa marafiki, tumeenda kuletewa majirani, tumeenda kuletewa jamaa ambao pia Mungu wana roho za madumadu ndani yao, wamehusika Mungu kupiga maisha yetu, wamehusika Mungu kupiga mifugo yetu, wamehusika Mungu kupiga kilimo chetu, wamehusika Mungu kupiga afya zetu, wamehusika Mungu kupiga kibali chetu.
Asante Bwana, maana ni saa ya marejesho, ya urejesho kwa huyu mama, kwa huyu baba, kwa huyu kijana, katika jina la Yesu.
Tunaachilia damu ya Yesu, tunaachilia
Mungu asante Bwana,
Achilia maombi, achilia maombi,
damu ya Yesu,
maana
pepo
tunaachilia damu ya Yesu,
hatutabaki kama
zinazoruka, pepo
tunaachilia damu ya
tulivyo,
zinazoruka,
Yesu,
watoto wako
achilia maombi, achilia
tunaachilia damu ya Yesu
hawatabaki
maombi, pepo
kwenye kiwanja cha mikono yetu,
kama tulivyo.
zinasubiri maombi yako,
tunaachilia
Saa ya
pepo
damu ya Yesu kwenye
urejesho,
zinasubiri maombi yako,
kiwanja cha fikra
saa ya
pepo
zetu, tunaachilia
urejesho, saa ya
zinasubiri maombi yako,
damu ya Yesu.
urejesho.
mbingu
Yule adui
Baba, katika jina la Yesu
zinasubiri maombi yako, mbingu
alivyoiba, yule adui
tunasogea mbele zako,
zinasubiri maombi yako,
alivyoiba, uchumi ulioibiwa,
tunasogea mbele zako tukiomba rehema
zinasubiri maombi
uchumi ulioibiwa,
jioni ya leo, tunaomba toba
zinasubiri
ni saa ya kurejesha,
jioni ya leo, tunaomba toba Mungu
zinasubiri maombi yako,
ni saa ya kurejesha,
jioni ya leo,
zinasubiri
ni
tunaomba toba Mungu
maombi yako.
saa ya kurejesha,
jioni ya leo. Ni kweli Bwana
Maombi yako ni muhimu,
ni saa ya
tumetambua
maombi yako ni muhimu,
kurejesha uchumi
ziko roho za madumadu juu
maombi yako ni muhimu,
ulioibiwa, uchumi
yetu, ni kweli Bwana
maombi yako ni muhimu,
ulioibiwa, uchumi
tumetambua kuna roho za
maombi yako ni muhimu,
ulioibiwa,
tunutu ndani yetu, ni kweli Bwana tumetambua
maombi yako ni muhimu, maombi yako ni muhimu,
ukauletwa kwenye
ziko roho za nzige
maombi yako
malango, uchumi ulioibiwa, uchumi ulioibiwa,
kwenye maisha yetu, ni kweli Mungu tumetambua ziko roho za madumadu kwenye
Achilia maombi, achilia maombi, achilia
ni saa ya urejesho,
mahusiano yetu, ni kweli Bwana
maombi, achilia maombi,
ni saa ya urejesho,
tumetambua ziko roho za
achilia maombi,
saa ya
palale kwenye
achilia maombi,
urejesho, saa ya
afya zetu.
achilia
Katika jina la Yesu tunasogea mbele zako Mungu, tukiendelea kuomba toba, tunaendelea kuomba toba, tunaendelea kuomba toba, tunaendelea kuomba toba, tunaendelea kuomba toba juu ya roho ambazo zimekuwa kizuizi kupiga maisha yetu.
urejesho, saa ya urejesho katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mungu wa mbingu na nchi, rehema zako, rehema zako, rehema zako, rehema zako zikasimame juu ya watoto wako, rehema zako Bwana, rehema zako Bwana zikasimame juu ya watoto wako, juu ya watoto wako, rehema zako, rehema zako zikasimame juu ya watoto wako, rehema zako Bwana zisimame, zikasimame juu ya mama huyo, juu ya baba huyo, juu ya kijana huyo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Tunaomba toba na rehema. Yamkini ziko roho za palale kwenye mji huu wa Mkindo, yamkini ziko roho za palale kwenye mji huu wa Madizini, yamkini ziko roho za palale kwa ajili ya maeneo tunayoishi ya katika jina la Yesu tunaomba toba, katika jina la Yesu tunaomba rehema juu ya uhalali wa hizo roho juu ya maisha yetu binafsi. Tunaomba toba na rehema juu ya uhalali wa hizo roho. Yamkini tuliabudu miungu migeni, yamkini tulienda kutoa sadaka kwa miungu migeni, yamkini hatujatoa mafungu ya 10 ambayo Bwana
E Bwana, ni sisi wenyewe
Achilia maombi,
Tumeshindwa kutoa mafungu ya kumi, tumeshindwa kutoa mafungu ya kumi, tumeshindwa kutoa zaka na dhabihu madhabahuni pako.
Kwa jina la Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu, kwa jina la Yesu, jina la Yesu.
Tumeshindwa e Bwana kukujengea nyumba ambayo Mungu nataka ulikalishe jina lako
Katika jina la Yesu, katika
Nisikilize, nisikilize, sema, e Mungu uliye hai,
Baba, katika jina la Yesu. E Mungu uliye hai, mtumishi wako Ayubu, uchumi wake ulipopigwa ukaangamizwa kabisa, uliporejea, ulipomjilia mara ya pili, ulimpa mara mbili ya vile vilivyoliwa katika watoto, katika mashamba na katika mifugo, katika kila kitu kilichoangamizwa kilirejea mara mbili.
mtumishi wako Ayubu, uchumi wake ulipopigwa ukaangamizwa kabisa, uliporejea, ulipomjilia mara ya pili, ulimpa mara mbili ya vile vilivyoliwa katika watoto, katika mashamba, katika mifugo, katika kila kitu kilichoangamizwa kilirejea mara mbili. Ee Mungu uliye hai, kwa damu ya Yesu, ninaomba saa hii vile ambavyo vililiwa na nzige, tunutu na madumadu virejee mara mbili, mara mbili, kwa jina la Yesu, mara mbili, kwa damu ya Yesu, mara mbili, mara mbili, mara mbili, Endelea kuomba virejee mara mbili.
E Mungu uliye hai, kwa damu ya Yesu, ninaomba saa hii vile ambavyo vililiwa na nzige, tunutu na madumadu virejee mara mbili, mara mbili, kwa jina la Yesu, mara mbili, kwa damu ya Yesu, mara mbili, mara mbili, mara mbili.
Mwambie Bwana kwenye biashara vije mara mbili. Mwambie kwenye kilimo virejee mara mbili.
Katika jina la Yesu Kristo,
Kwa damu ya Yesu
Baba, kwa jina la Yesu Kristo
katika jina la Yesu Kristo,
kwa damu ya Yesu
Nazareti, vile
tunaachilia roho ya urejesho,
Kristo, kwa damu ya Yesu
vilivyoliwa na nzige,
tunaachilia roho ya
Kristo,
tunutu, kwangare na
urejesho, tunaiachilia roho ya
katika jina la Yesu.
madumadu virejee
urejesho, tunaiachilia roho ya urejesho,
O Mungu uliye hai, O Mungu uliye hai,
virejee mara mbili, virejee
tunaiachilia roho ya urejesho juu ya vile ambavyo viliibiwa.
Mungu uliye hai, uliwaambia wana wa Israeli, mlivyozunguka yatosha, umezunguka katika mlima huu yatosha Bwana.
Tunaachilia roho ya urejesho, roho ya urejesho ipite sasa kwenye vile ambavyo vilishaibiwa. Roho ya urejesho ipite kwenye mikono yetu, ikarejesha vitu ambavyo vilienda kutekwa na miungu, vilienda kutekwa na roho za madumadu.
Una watoto ya muda uliozunguka katika umasikini, umetosha, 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 umetosha.
Tunaachilia roho ya urejesho, tunaachilia roho ya urejesho, tunaachilia roho ya urejesho, tunaachilia roho ya urejesho kwenye mikono yetu, tunaachilia roho ya urejesho kwenye fikra zetu, tunaachilia roho ya urejesho kwenye viwanja ambavyo Bwana umetupa, Mungu uliye hai, tunaachilia roho ya urejesho.
Muda uliokaa kwenye ufukara, kwenye umasikini, sasa yatosha, sasa yatosha. Naomba urejesho wako, naomba urejesho wako juu ya watoto wako, kila kilichoibiwa, uchumi wao ulioibiwa na roho za chumaleka, roho za uchumaleke zilizoiba uchumi wao, roho za ufukara zilizokamata uchumi wao.
Ule uchumi uliopigwa, tunaachilia roho ya urejesho. Zile bidhaa ambazo zilishatekwa, yamkini zimepelekwa kuzimu, yamkini zimepelekwa kwenye madhabahu za miungu, tunaituma roho ya urejesho ifuatilie hizo baraka juu yetu, ifuatilie hizo baraka na zirudi juu ya maisha yetu, na zirudi tena juu ya maisha yetu.
Mungu uliye hai, saa ya urejesho, ni saa ya urejesho, saa ya urejesho, ni saa ya urejesho katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Ile fedha ambayo ilishatekwa tunairejesha tena katika madhabahu yetu, tunarudisha tena katika mikono yetu.
Kila mahali Bwana, uchumi wa watoto wako ulikoshikiliwa, iwe baharini, iwe njia panda, iwe kwenye mapango, ni saa ya urejesho, ni saa ya urejesho, ni saa ya urejesho.
Fedha iliyotekwa na madumadu, fedha iliyotekwa na roho ya kalale, fedha iliyotekwa na roho za tunutu, tunaiagiza irudi tena kwenye mikono yetu, tunaiagiza irudi tena kwenye maisha yetu, tunaiagiza irudi tena katika maisha yetu, tunaiagiza irudi tena kwenye biashara yetu.
Uchumi uliokamatwa na nguvu za wachawi, na nguvu za mizimu, na nguvu za mababu na mababu, ni saa ya urejesho, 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 ni saa ya urejesho katika jina la Yesu.
Yamkini urejesho juu ya biashara, tunatamani urejesho kwenye biashara, tunatamani urejesho kwenye biashara, tunatamani urejesho kwenye biashara, tunatamani urejesho kwenye biashara. Wale wateja waliokuwa wamepigwa na roho za madumadu waweze kurudi tena katika mikono yetu, waweze kurudi tena katika biashara zetu.
Fedha yako iliyoibiwa, fedha yako iliyoibiwa, ni saa ya urejesho, ni saa ya urejesho kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ile mikono iliyopigwa na roho za madumadu, e Bwana, tunaikomboa kwa jina la Yesu. Tunaikomboa mikono yetu kwa damu ya Yesu, tunakomboa mikono yetu kwa damu ya Yesu. Tunaikomboa na mifugo yetu, tunakomboa na mifugo yetu, tunakomboa mifugo ya ng'ombe, tunakomboa mifugo ya mbuzi, tunakomboa mifugo ya kondoo, tunakomboa mifugo ya kuku, tunakomboa mifugo ya aina mbalimbali iliyopigwa na roho maskini, iliyopigwa na roho za madumadu.
Roho ya hasara ikakuachie, ikakuachie roho ya hasara ikuachie katika jina la Yesu. Haya, kuanzia sasa urejesho urudi kwako mara mbili, mara mbili, mara mbili, mara mbili, mara mbili.
Tunakomboa kila kitu ambacho kilitekwa na hizo roho za madumadu katika jina la Yesu Kristo.
Ni saa ya urejesho kilichoibiwa kuanzia sasa ni saa ya kurudishwa, ni saa ya kurudishwa, ni saa ya kurudishwa, ni saa ya kurudishwa, ni saa ya kurudishwa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Tunaituma damu Yesu Kristo, tunaituma damu Yesu Kristo ifuatilie hizo baraka ambazo zilitekwa na miungu ya nchi. Tunapeleka damu ya Yesu, tunapeleka moto wa Mtakatifu, tunatuma Roho Mtakatifu afuatilie hizo baraka, afuatilie hizo baraka. Yamkini kuna mganga wa kienyeji ameshikilia hizo baraka, tunaamuru achilie hizo baraka.
Ni saa ya kurudisha, ni saa ya kurudisha enyi mapepo, enyi majini, roho za mizimu, roho za mizimu zilizoiba.
Yamkini kuna miungu ya nchi imeshikilia hizo baraka, tunaagiza hizo madhabahu ziachilie hizo baraka kwa jina la Yesu.
Amen. Tutapata wimbo kidogo. Everything double double. Inawezekana hiyo mara mbili. Waimbaji karibuni haraka, tunamalizia kwa kupiga maombi, kwa kupiga sifa kidogo. Sifa pia ni ushindi katika ulimwengu wa roho. Sarabuka kidogo kwa Mungu wetu, maana Bwana Ametutetea. Bwana ametupigania.
Yes.
Ya Kiswahili kuna inayosema mara mbili. Serebuka kidogo kwa Mungu wetu. Tumwimbie Bwana. Yes. Yes.
Yesu ni Bwana.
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 Kila kitu ni double double. Kila kitu ni double double. Kila kitu ni double double. Kila kitu ni double double.
Amen. Amen. Shangilia Bwana Yesu.
Ongeza makofi na vigelegele kwa Bwana. Ongeza makofi na vigelegele kwa Bwana. Haleluya, haleluya.